Mimi nimesimama hapa kwa kumshukuru Mungu kwa machache tu. Nilifika mahali hapa nikiwa sina mwelekeo wowote, lakini kwa sasa naiona njia. Nilikuwa kama kipofu ambaye nilikuwa sioni chochote. Nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, ambapo vidonda vya tumbo ni kila siku lazima unywe dawa. Bila kunywa dawa huwezi kuishi. Na nilikuwa nakunywa zaidi ya dozi. Natakiwa kunywa kidonge kimoja na kunywa vidonge vitatu. Niliingia kwenye maombi kwa siku ya kwanza, vidonda vilichachamaa sana. Nikasema, Mungu, naomba nipe siku tatu. Siku ya pili vikazidi. Nikasema, Mungu nisaidie, kesho nimalize. Siku ya tatu sikuumwa. Mpaka sasa siumwi vidonda vya tumbo. Mpaka sasa situmii dawa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Namshukuru Mungu kwanza hata kwa uzima huu ambao amenipa mpaka kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani yangu kubwa sana ni kwa ajili ya wewe. Wewe mtu wa Mungu umekuwa ya sababu ya mimi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na mamchungaji. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watakatifu wote wa kanisa hili. Huwezi ukajua umefanikaje kuwa kwangu baraka, lakini umekuwa sababu ya mimi kufika mpaka siku ya leo na kuendelea mbele. Basi tunapoanza mwaka huu tumekuwa tunajifunza ushirika na umoja. Napenda kumshukuru Mungu kwamba tuendelee kuishi na kuendelea. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo amekuwa akiyafanya katikati ya kanisa letu. Kwa kweli Mungu amekuwa mwaminifu. Tulikuwa semina ya vijana hapa, nilimshangaa Roho Mtakatifu. Watoto wadogo walikuwa wanabubujika. Watoto wadogo wanaanguka, Roho Mtakatifu anawashika. Yaani vitu hivi ni sio vitu rahisi katika generation hii, lakini Mungu amefanya. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Wakati nafika hapa mwaka 2024 nilikuja na mizigo mingi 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 sana. Namshukuru baba na mama kwa kutupokea pamoja na mizigo yetu. Nilikuwa na mizigo sana. Nafika hapa mume wangu alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa, ni mgonjwa kweli. Alikuwa amekabwa, lakini baba alifanyia huduma mpaka akafunguliwa. Bado nilikuwa na binti, alikuwa na changamoto kubwa sana. Binti mwenyewe ndio huyu hapa, mwanangu Joyce, simama. Huyu binti mnavyomuona hapa, wakati anakuja hakuwa hivi. Waliokuwa tunahudhuria humu wote tulikuwa tunamuona kila siku yeye ni kuanguka, kuanguka, kuanguka. Alikuwa amefungwa, amefungwa vibaya mno. Namshukuru Mungu mpaka saa hizi alifanyiwa huduma akafunguliwa na akasimama.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake yote makuu aliyoyaonyesha kwangu, kwa sababu haikuwa rahisi sana kwangu. Nimepitia changamoto nyingi. Nilikuwa na nguvu za giza, nasumbuliwa na nguvu za giza, lakini namshukuru Mungu amenifungua. Nawashukuru, nashukuru mama na baba. Mwalimu Landani nakushukuru kwa maombi yako. Mwalimu Elisha nakushukuru. Mama Fei pia nakushukuru kwa sababu ndo imesababisha nimefika mahali hapa.
Yesu amekutendea.
Ndio. Nimemwahidi Mungu nitamtumikia kwa maisha yangu yote.
Umesikia amesema ameutoa mwili wake kuwa dhabihu takatifu kwa Bwana. Na wakati wa semina ya vijana hapa alifurika Roho Mtakatifu, mliokuwepo mlishuhudia. Na Roho Mtakatifu ataendelea kukutunza. Barikiwa.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Katika maisha nilipokuwa naishi, nilikuwa najua ninaweza kuishi au vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha yangu kwa kupitia maombi ya wazazi wetu, ya baba yangu akiniombea, mama yangu akiniombea, nilikuwa naamini kwamba Mungu huwa anafanya. Lakini kuna jambo lilitokea, nilijaribu kumshirikisha baba, niliongea na mama, tuliomba. Mungu akaniambia unatakiwa usimame mwenyewe, unatakiwa uombe mwenyewe. Nilifika hapa ndo walikuwa wanamalizia maombi ya siku 14. Kwa hiyo nilikuta wanaendelea na mfungo na mimi nikaendelea, yani nikawaacha tu waendelee na mfungo.
Lakini siku alikuwa anamaliza, Mungu akaniambia inabidi ufunge. Hicho kitu unachotaka kitokee inabidi ufunge na kuomba. Yaani na uamini kwamba mimi nitafanya, lakini unatakiwa ufunge. Bwana Yesu asifiwe. Na aliniambia unatakiwa uwe unaenda kanisani kuomba. Ni kitu ambacho yani sijawahi kukifanya mara nyingi, lakini aliniambia unatakiwa uwe unaenda kanisani kuomba. Kwa hiyo kwa wiki nzima ambayo nilikuwa nimefunga na kuomba, mimi pamoja na mume wangu tukiombea hilo jambo, tulikuwa tunahakikisha kila siku tunakuja kanisani. Tena alinipa kabisa muda masaa 2. Na ukifika kanisani kuomba usiende sehemu nyingine, njoo hapa madhabahuni. Kwa hiyo nilikuwa nikifika kanisani kuomba, mimi nilikuwa nakuja hapa madhabahuni. Naambia Mungu, umeniambia hichi kitu, natumaini utafanya. Tulipomaliza yale maombi, nilisikia tu sauti inaniambia hicho kitu nitakijibu. Sio saa hizi ila mwezi wa kwanza. Tarehe za mwanzoni utakuwa ushapokea majibu yako. Nipo hapo kumshuhudia Mungu kwamba amefanya. Amejibu kama ambavyo aliahidi. Nimemwona Mungu mahali hapa kwa namna ya tofauti sana. Na nimeona nije kumshukuru Mungu. Maana ni kitu ambacho nilisema ukinitendea hichi nitakuja kila mtu ajue kwamba majibu ya maombi yangu niliyapata madhabahuni. Mungu awabariki sana.
Nimshukuru mchungaji, mama mchungaji. Nimemtoa sadaka Neema awe hapa. Hiyo ni sadaka kama Samueli. Ashukuriwe Mungu leo na mjukuu wangu amebatizwa. Juni amebatizwa. Hilo ndilo nataka kumshukuru Mungu. Mungu awabariki mchungaji, mama mchungaji kwa kazi yenu hii. Mungu atawalipa. Ninachomshukuru Mungu kwamba hata wajukuu wangu wameitambua njia hii kuwa ni njia ya kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kweli, amen. Na mimi nilikuja hapa nikiwa na mzigo mzito. Afu kikubwa kwamba mimi nilikuwa nasali hapa lakini nikaondoka nikijifanya kwamba najua sana, lakini mwisho wa siku yakanishinda nikarudi. Lakini Mungu akanipokea hapa, nikapokelewa vizuri na kanisa lote. Mama, baba na watu wote hapa najua mnatuombea sana. Mungu awabariki sana. Lakini kikubwa nachotaka kumshukuru Mungu, nilikuwa naomba sana babangu aokoke. Yaani hapo ndio nilikuwa ninataka, kwa sababu mzazi akiokoka hata sisi tunafunguliwa. Sasa inakuwaje? Tulikuwa tunabishana, yani nimeshamletea wachungaji wengi, lakini I say Mungu katika eneo hili yeye mwenyewe yuko hapa, alinyoosha mikono juu akasema, jamani, ninamtaka Yesu sasa. Jamani, mimi ndo furaha yangu ambayo jamani, mizigo yote ambayo nilikuwa inanitokea, unajua inaanza huku kwa wazazi. Sijui unaelewa? Hata mimi ni mzazi na watoto hawa. Kwa hiyo inabidi nilikuwa lazima niokoke, nibadilishe njia zangu zote ili kwenda kuwasaidia hawa watoto wangu. Na yeye babangu nilikuwa natamani aokoke ili afunguliwe, na sisi sasa ndio mimi ndio nitaendelea vizuri, au sio jamani? Mungu awabariki kanisa hili.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Kwanza nashukuru sana, ni kweli nimekuwa mgumu sana, sio sasa ugumu jamani, mnisamehe. Ugumu ulikuwa sio wa kwangu, ni shetani naye alikuwa ananitia ugumu. Ni kweli nasema tu kutoka moyoni, licha ya mtoto wangu mchungaji hapa Msigwa, naye ameniomba miaka zaidi ya 20 akinifuatilia kila mara tu, ni rafiki yangu bwana, Dule njoo kule, njoo kule, lakini bado nilikuwa kidogo mzito sana. Lakini mambo ambayo yamekuja kutokea ambayo hata mwenyewe naweza nikashuhudia kwenu, ndugu zangu, ni Mungu yupo. Siku ambayo niliokoka, kwanza ni kitu cha maajabu sana. Wakati wamenitembelea, nadhani mlinitembelea, walinitembelea pale, walinitembelea kama kunisalimia tu, lakini nikashangaa mtoto wangu ile saa 4 usiku naye kaja. Sasa nikasema imetokea nini tena? Basi nikawa pale nikawakaribisha, nimekaa sebuleni vizuri tu, nacheka tu na nini. Lakini yalipoanza sasa maombi pale, kuna kitu kilikuja, nikaanza kulia sana kwamba nimechelewa sana.
Sio utani ndugu zangu, ni kitu ambacho cha maajabu kilinitendeka, lakini najua ni Mungu. Basi kuanzia pale nikasema, jamani, kuanzia leo naomba hapa, yani saa ya toba sikuchelewa, yani ni hapa hapa. Na kuanzia leo nakuja kwenu, na tangu sikio sijakosa hata siku moja. Hii ni maajabu, sijakosa hata siku moja.
Niko mahali hapa, ningependa kumshukuru Mungu. Jana matokeo ya form 2 yametoka. Na kipindi tupo shule, wiki kama 3 kabla ya kufanya mtihani, nilifunga kwa siku 3 na kumwomba Mungu anisaidie katika NECTA hii akatende miujiza, nikafaulu mtihani wangu. Kweli matokeo yametoka, Mungu amenisaidia, nimepata ya 7.
Namshukuru Mungu, matokeo ya form 2 yametoka, nimefuta zote. Ilikuwa ni matumaini yangu ya kuwa kwa mtihani wa 2 nisipate tu 1 ya 7, nifute zote. Nimemshukuru Mungu kwa kuweza kunisaidia hivyo, nimepata 1 ya 7 ila nimepata A zote. Namshukuru pia Mungu kwa kuweza kumsaidia baba, amefikisha miaka mingine. Nilikuwa naomba tumwimbie happy birthday. Happy